Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya mazungumzo ya faragha na Baraza la Usalama kuhusu mazungumzo yake ya hivi majuzi na Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na muktadha mpana wa mawasiliano yanayoendelea na Marekani. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov. Kwa kweli alijadili pamoja na viongozi katika baraza. Peskov alijibu swali linalohusiana. Mazungumzo ya Putin na Trump yalifanyika siku ya Jumatano na kuashiria mawasiliano yao ya kwanza katika kipindi cha miaka 3. Mazungumzo rasmi ya mwisho kati ya viongozi hao wawili yalifanyika Julai mwaka 2020 wakati muhula wa awali wa Donald Trump. Wakati majadiliano yao, Putin na Trump walitetea utatuzi wa mazungumzo ya mgogoro wa Ukraine. Walikuza maendeleo ya ushirikiano kati ya mataifa yao na kukubaliana kudumisha mawasiliano ya kibinafsi ikiwa ni pamoja na kuandaa mikutano ya ana kwa ana. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yametajwa katika mkutano kati ya Putin na baraza lake la usalama ni kuhakikisha Urusi haipotezi hata unyayo mmoja ambao upo katika mamlaka yake kwa sasa, lakini pia kutoruhusu Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Kadhalika, mikutano ya Putin na baraza la usalama ni matukio ya kawaida ambayo hufanyika kila wiki. Katika sehemu ya wazi ya kikao cha leo, washiriki walijadili maandalizi ya msimu ujao wa moto wa masika na mafuriko. Kwa ujumla, mikutano hii inazingatia masuala ya kimkakati kuhusu usalama wa taifa lao. Zaidi ya hayo, Putin anaendelea kuwasiliana kila siku na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi kushughulikia masuala ya sasa. Kundi hili linajumuisha uongozi wa juu wa nchi kama vile waziri mkuu, maspika wa mabunge yote mawili, wakuu wa wizara na mashirika maalum na viongozi wengine wakuu. Basi mtazamaji, hayo ni mazungumzo ambayo yamefanyika siku ya Ijumaa baina ya kiongozi mkuu kwa maana rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumza na wakuu wa Baraza la Usalama la taifa hilo kujadili mustakabali wa usalama wa taifa lao baada ya mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Marekani Bwana Donald Trump, ambapo moja kati ya mambo muhimu ambayo wameyazungumza na kujadiliana kwa kina ni jinsi gani wataweza kukabiliana na mazungumzo ya usitishaji wa mapigano kati ya Urusi na Ukraine na namna ambavyo kazi ya Urusi itakavyofanyika. Basi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.